Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, mtazamaji wa HB TV, tumeona sana kwenye mitandao ya kijamii picha za watu wakiposti posti kwenye akaunti zao za Instagram. Of course nadhani hamfahamu kabisa lile gari ambalo mnaliona, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anaenda kununua gari kwa ajili ya safari za mikoani. E bwana, hilo gari aliye redesign ni huyu. Natamani sana tuelekeze uhalisia imekuwaje na hilo gari amepewa oda lini na Diamond Platnumz huenda amempa mpunga kiasi gani, pia tuweze kutambua hayo yote. Lakini pia management yake yeye kama designer na kampuni yake yote, wao wanafanya vipi kazi na at the end faida yake anaiona vipi tokea ameanza kuiachia hii kazi ambayo tumeiona mtandaoni. By the way, niko naye the big boss, my bro, mambo ni aje?
Ah, safi sana brother.
Heshima yako.
Ah, sasa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaongea kinyonge.
Hamna, kawaida kawaida kawaida.
Kawaida. Eh bwana, ongea la kwanza bwana, nimepita mtandaoni nikakuta kazi ambazo umezifanya. Siku hizi unapiga unakula sahani moja na Chibu.
Ah, hapana. Hapana, hapana.
Hapana. Ni kwa unamaanisha nini unaposema hapana? Yaani hauna ukaribu.
Ni idea tu ambayo nimeifanya, labda endapo kama wataona au kama walikuwa na mpango wa kutaka kuagiza basi, sio labda kwa leo au sio kwa mwezi ujao, kwa mwezi ujao, labda kama itafikia wakati wowote watahitaji kuagiza basi, huenda mimi nikawatengenezea kwa basi ambalo watakaolitaka. Kwa hiyo kwa sababu ngoja nionyeshe uwezo wangu ulipo.
Ufanye.
Wafanyaji wa kazi.
Unataka kuniambia kwamba wewe na Chibu hamjawasiliana, hiyo gari hamjatengeneza bado?
Hapana, hapana. Sijatengeneza hajasiriana.
Lakini kwenye masuala ya kudesign na vitu vingine, labda maybe kulikuwa kuna kawazo fulani walikupa, walikwambia maybe design, tengeneza kitu cha design hii.
Kama gani?
Ni hao wenye hilo gari, maana nimeona ni bonge la gari, alafu nikahisi labda ameshatengeneza.
Yaani ya kulipa wazo wote hawahusika. Yaani mimi mwenyewe tu nimeamua. Yaani kuna watu tu wanishauri tu. Unajua majirani tena nyumbani, ndugu, umesikia marafiki, wanishauri bwana, wewe una kipaji. Unajua kudesign labda mabasi kama hivi rangi, mabasi ya mikono nafanya. Umeona muonekano wa ndani sasa hivi umetoa huduma mpya unafanya muonekano wa ndani. Sasa je, unaonaje usijaribu kwenye brand kubwa? Huenda pia wanahitaji vitu kama hivyo.
Unamaanisha kwamba kwenye kudesign hivi vyote ambavyo umeshavitengeneza ni idea tu ambayo ni ya kwako, lakini haina connection na Wasafi?
Ah, ina connection. Bado hajapata. Bado.
Wese nitija kidogo. Kwa hiyo unaniambia kwamba nimesikia watu wanasema kwamba ile gari wamenunua wao na wameshaitengeneza na tunategemea kuiona inachukua watu tokea Dar es Salaam mpaka Mbeya.
Ah, hiyo sio kweli. Hiyo ni tuseme ni Watanzania tu jinsi walivyo.
Ah, okay.
Tulivyowazoea kwamba bwana unaweza kuposti kitu wewe kwa lengo la kusema kwamba bwana nimefanya idea, lakini wenyewe wakasema kwamba wakabadilisha wao, yani unawapa tu kichwa cha habari, maelezo na maelezo yenyewe. Yani kitu kama hicho.
Ah, okay.
Ndio jinsi ya Tanzania tuna desturi ya design hiyo.
Na maybe okay, sawa, umeniambia huna connection na Diamond Platnumz. Vipi kuhusiana na watu wanaofanya kazi pale Wasafi?
Pale pia bado hapa najaribu tu hivi kuwatafuta tafuta, sababu kuna baadhi ya watu wanawatagi tagi, umeona? Bwana wewe njoo uone, njoo uone, nikiangalia mtu naona kama kidogo ana ukaribu karibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu najaribu kuwatafuta tafuta ili niweze kufikia kuonana nao.
Ah, okay. Ni una muda gani tokea umeanza kutengeneza haya mambo?
Kwenye upande hizo rangi za mabasi nilianza 2015.
2015.
Ehe, ninatengeneza tu rangi za mabasi zinafanya nafanya nafanya. Hii sasa hii ya kutengeneza gari yenyewe muonekano wa uhalisia kuanzia nje na ndani kila kitu. Hii nimeanza mwaka 2019.
19.
Ehe, chuo nisoma mwaka 2017. Ni 2017 nisoma chuo.
Ah.
2017 2018 nisoma chuo. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza sasa kufanyia kazi kwamba nifanye kwa ajili ya nini. Ndio nilipopewa mawazo hayo bwana, fanya idea kwa ajili ya hivi. Yeah, ni kama hivyo.
Hivi huwa mnatengeneza vipi? Mnachukua gari, mnapaka rangi, mna organize then mnadupostia ama mnatumia yale mambo yetu ya kisomisomi?
Natumia mambo ya kusoma ni 3D. Kuna program inaitwa 3ds Max.
Ni kitu gani hicho?
Ni program moja ya kiinjinia nadhani ambayo inatengeneza vitu vingi sana, yani vingi sana. Unavyoona vitu vifaa vingi, mfano kama labda tuseme simu, magari haya nini, yani vitu vingi vinatengenezwa kupitia ile program ndio ambayo mimi naitumia. Kwa hata kwenye upande wa kutengeneza ile gari pia na mimi nimetumia program hiyo hiyo. Nimetumia hiyo, nimetengeneza ile gari kuanzia hatua ya kwanza, kila kitu, kuanzia show ya ile gari, taa zake, umeona muonekano wa siti, carpet itakuwaje, yani kila kitu nimetengeza kitu kimoja kimoja. Ndio maana nimechukua muda mrefu.
Kwa mfano nilikuwa najaribu kuangalia zile cover namna ambavyo imezivisha kwenye gari. Unaiona hii ni HBTV, si ndio? Nikisema labda unidesignie logo kama hii alafu iwe inakaa kwenye hii mic, alafu iwe quality nzito, inawezekana?
Inawezekana tena, inawezekana sana. Sana, inawezekana sana.
Anigonge hela ndefu.
Hapana, kawaida tu.
Ndugu yangu nakuogopa baba.
Kawaida. Hamna, kawaida, usiogope.
Ah, okay.
Kawaida.
Bwana, mwana HBTV tumekutana na mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia amedesign gari la Wasafi. Bwana, ni idea tu, kumbe hawajanunua chochote kile, na leo tunatenda bwana HB Media tutapata na siku design wa vitu au kabisa.
Kabisa mtapata, mtapata. Mtapata.
Bwana, mimi wana HB na waahidi asipofanya tu tenda lije.
Nitafanya.
Okay, sawa. Hebu niambie mwitikio wa kile ambacho umekifanya cha kudesign ile gari ya Wasafi umekuja vipi?
Mwitikio ni mkubwa sana. Japo ndio hivyo watu wamebadilisha, wengine wamebadilisha maana ya ile kazi, lakini mwitikio watu umekuwa mkubwa sana.
Ni wamebadilisha maana kivipi? Wewe ulikuwa unataka wafanye nini?
Yaani ndio kama hivyo umesema kwamba bwana Diamond analeta basi mpya, itasafiri mikoani, itakuwa na huduma ya kusafirisha abiria, basi zaidi ya moja. Amehamia kwenye biashara nyingine.
Ndio.
Umeona? Ni kitu ambacho mimi sikukitaka kiwe vile. Ila tu ni wao wenyewe wakafanya, yani watu wenyewe wakafanya iwe hivyo. Lakini sasa mwitikio watu ukawa mwingi, yani ile watu wakawa wanaulizana, haiwezekani, haiwezekani bwana. Sasa zile picha zilikuwa zina ile nani yangu ambayo nimeandika Karim Designs Projects, umeona ile nimeandika. Umeona kwenye ile kila picha nimeandika, nimeweka ile watermark.
Kwenye kila kitu.
Sasa ile ndio nilikuwa na direct watu kuja mpaka kwenye page yangu. Kwa watu walikuja wengi sana. Yani nasema hilo kwa sababu yani ni jana na leo followers 800 wamefikia.
Bwana.
Yeah.
Kijiji cha juu 800 ni kijiji kizima ndugu yangu.
Followers 800, yani DM nyingi, umeona watu wanauliza maswali, bwana hiyo gari inakuja inakuwaje? Lakini sasa nashindwa kuwajibu sababu wengi swali ni lile lile. Alafu sasa comment nishaandika kwamba bwana hii ni idea, sio gari la kweli. Sasa nakuta watu wengi wanauliza swali hilo hilo unajirudia. Naona bwana nashindwa kujibu.
Watu wasomi wamependa kitu ndugu yangu.
Kuna baadhi wengine tu ni wateja wa kawaida wanaulizia huduma zingine kama hivyo, ndio hiyo logo, sticker, wengine wanaulizia interior designing za nyumba, wanaulizia magari mengine madogo. Kwa hiyo kuna kitu fulani nilipata, watu wengi waliona kupitia ile ya.
Okay. Sasa Karim, mpaka inafikia hatua una design la Wasafi. Nimejaribu kuangalia kwenye akaunti yako ya Instagram, nimeona kuna magari mengi mengi umedesign design. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaja ukatengeneza gari yenye muonekano wa rangi zile za Wasafi?
Yaani kilichonivutia mimi kwamba bwana na kipaji kikubwa, naweza kutengeneza kitu kikaonekana. Sasa je, nitengeneze kitu gani ambacho kinaweza kuonekana kwa watu wengi? Nikaanza mwanzo, nikawa kama ukifuatilia kwenye ile page kuna zile post ambazo nimeweka kwa logo yangu. Yaani basi nimetengeneza muonekano ndani kila kitu, lakini ni kwa logo yangu.
Okay.
Ehe. Lakini sasa nikasema ngoja nijaribu kwenye hizi brand nyingine.
Za watu wengi.
Za watu wengine. Nijaribu nifanye muonekano wao, muonekano wa ndani kupitia zile rangi zao, nione itakuwaje. Ndio kitu ambacho kimenifanya nifanye hivyo.
Okay. Na kwenye huo mwitikio, maana umeniambia kwa siku bwana watu 800 wanakusanyika kwenye page. Ni by the way unatumia akaunti gani kwa wale ambao maybe hawajafika huko waweze kujionea?
Yaani Instagram kwa ukitafuta unaandika tu Karim Designs. Ukiandika tu Karim Designs inakuja, au ukiandika tu Karim, ile Karim ya double E, yani ukiandika tu Karim ya kwanza kabisa inakuja pale.
Okay.
Kama kuna haijatokea unaandika tu Karim Designs inatokea pale ya kwanza. Lazima itatokea. Ina logo pale imeandikwa KD.
Oh.
Yeah.
Bwana, mwana HBTV natamani nifahamu KD ambao ndo Karim Design. Hivi umepata labda followers yoyote kutokea pale Wasafi maybe baada ya kufanya hiyo kazi ukaona umepata mwitikio?
Yeah, nimeona hapo, lakini sasa ni sababu niambia bwana ni wale watu ambao labda wakubwa sana, yani wapo watu ambao ni wakubwa, wana kiasi fulani wakubwa. Wamefollow wengine, umeona, wapo.
Na kwenye management ya WCB maybe kuna ambaye amekutafuta ama Diamond Platnumz mwenyewe ametuma mtu yeyote ama yeye mwenyewe akakutafuta kutokana na hili?
Kwa hilo hapana. Ila tu kuna mtu mmoja, kuna watu walimtagi. Akamtagi bwana njoo uone. Yule mtu baada ya kuona vile ametagiwa akanifuata inbox, Na mimi nikampa namba kwa tukawasiliana. Sasa basi ngoja mitengaji sasa kusaidia. Ya ndio kaisha.
Ni mtu gani ambaye ameonyesha maybe positive impact, wazungu wanasema ameonyesha mwitikio mzuri zaidi mara baada ya wewe kukamilisha hili?
Kivipi?
Yaani kwa mfano wakati unaposti watu wanamtagi wanafanya nini ambaye ni jamii ya Wasafi, unaweza kumtaja tu bila woga.
Kuna mtu mmoja mwana anaitwa baba, ni jina ni Baba TJ, yani mtu kamtagi Baba TJ njoo uone huku, umeona? Kwa hiyo baadaye jamaa kutagiwa pale nikaona kweli ame nani, tuseme Amejibu ile comment pale, akaja akaanza kucomment na zile picha zingine, akaonyesha ile moto, yani kama kitu kikali sana, kali sana, sei kali sana. Akawa ameonyesha. Kwa hiyo ile reaction yake mimi ikani, yani kidogo nikapata ile hamasa fulani kwamba naona mwitikio sasa unaanza kuja. Umeona? Yeah.
Bwana, mimi ninachokifahamu mwana HB TV ni kwamba kutokea kwenye management ya Wasafi huwa Babu Tale anakuwa na mwitikio mkubwa sana, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine mle ndani huwa na mwitikio. Babu Tale maybe umemtagi na ukamfahamisha kwamba una kitu hiki ambacho umewafanyia.
Yeah, nilimtagi katika kila post. Kila post nilimtagi, lakini sikusema nimfuate hivi inbox sio hapana. Nilimtagi tu kama kutagi wanavyotagi wengine. Nilimtagi katika kila post yangu. Yeah.
Na ameonyesha chochote kile maybe kama sehemu ya positive impact.
Hapana, hajaonesha. Hajaonesha. Nadhani labda tuseme labda ni hivyo mambo mengi labda huenda akawa hajaona. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa upande wa kile ambacho ulikuwa umekidesign kwa upande wako wewe, imekuchukua muda gani mpaka unakamilisha inakuwa vile?
Na sasa bwana ni mwezi mzima. Yaani mwezi mzima ni kutengeza ile basi, mwezi mzima.
Bwana.
Basi ambayo ikiwa na kila kitu, ikiwa na siti, ikiwa na friji, ikiwa na TV, yani inachukua mwezi mzima. Sasa baada ya hapo kuna zoezi tena la kupiga ile picha ya ile kazi ili mtu aone uhalisia zaidi.
Ndio.
Umeona? Pia ina unachukua, inategemea kama nikipiga picha labda kama picha labda tuseme labda 20, itategemea picha zitakuwa za aina gani, zitakuwa na details gani. Kwa hiyo unaweza kuchukua picha kama wiki mbili kutokana na laptop yangu kwa sababu uwezo wake bado.
Na unapokuwa unamwambia mtu labda ama unaniambia mimi umefanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, yaani unakuwa unafanya ni mambo gani mpaka mwezi, ndugu yangu? Ni kipindi kirefu jue.
Ni kipindi kwa sababu ni hivi natengeza kila kitu. Kama ni gari ina maana nitaanza kuiunda kuanzia bampa yake. Nitakapounda ile bampa mpaka nihakikishe bampa imekaa sawa, haijapinda, haina mabonde. Nikija hapo nakuja labda kama ni mlango, kama ni bati za pembeni huku, au kama ni taa, kama ni dirisha, dirisha natengeneza dirisha kila kitu. Kama ni taa natengeneza taa mpaka globe. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kinichukue muda na mimi nataka kitu kionekane kiuhalisia. Sitaki kufanya haraka haraka mtu akiona hii bwana hii edit. Nataka nifanye kitu ambacho mtu akiona bwana uhalisia. Ina maana pia sio tu kudanganya watu. Pia kitu ambacho itakuwa ni kwamba kuna faida fulani, mtu akitaka kuagiza kitu chake anakuwa anakiona kiuhalisia zaidi kabla kitu hakijafika.
Nafumua kimoja.
Yeah.
Mimi mwanzoni nilijua labda umechukua kuna zile gari za maybe makampuni fulani hivi kutokea China, linakuja ligari lina rangi nyeupe fulani hivi, alafu then unaanza kuweka kitu kimoja kimoja. Maybe unaweka tu unavisha yale marangi rangi na vitu vingine. By the way, imetokea hapo nilipoangalia gari ya Simba na gari hii pia ya Diamond Platnumz, nikawa nimeona kama vile kuna vitu vinaendana endana. Kwa hiyo nikawa najua labda unachukua gari alafu
Kuna zile gari ambazo nimetengeneza mwanzo, zile natengeneza, yani Wachina wenyewe yani hawatoi vitu vyao kabisa public, yani hawezi kutoa kabisa, yani vitu vyao wameficha sana. Au Mchina bwana, naomba structure ya basi zenu, hakupi kabisa. Naomba structure ya city, nataka nitengeneze city, naomba structure tu mimi nitengeneze, hakupi, yani hakupi kabisa. Kwa hiyo inakulazimu utengeneze mwenyewe. Kwa hiyo katika kila gari inakuwa natengeneza. Na ukiangalia kuna gari nyingi nimezitengeneza, zipo tofauti tofauti, kuna Yutong, kuna Higer, umeona eh? Kuna ndio hiyo Sanlong. Sasa katika zile zilizotengeneza ni hatua za kwanza. Sasa unajua bwana, kitu ukiona kianza, uwezo wa kitoa kile clear kabisa.
Sure.
Kuna baadhi kuna makosa kosa fulani nilikuwa nayaona katika zile design ambazo nimezitengeneza mwanzo. Nikaona bwana nisi tena nikarudia tena kwenye Wasafi nikabadilisha basi lingine ambayo sababu basi yenyewe nitengeza mwanzo. Kwa nini nisitumie ile ambayo nimetengeza sasa hivi? Kwa sababu ile kidogo ina muonekano mzuri, sababu nimetengeza kipindi ambayo ile tuseme ni skill yangu imeshakuwa kubwa, ishakuwa kubwa.
Na idea inakuwa kubwa zaidi.
Kwa hiyo nimetengeza kwa ufanisi zaidi. Kwa sababu nitumie tu ile ile, ila tu nibadilishe tu pale mlango ule wa pili ni uue pale, baki tu mlango mmoja, umeona? Na sisi niweke tu 2x2, basi tutumie ile. Kwa sababu sasa ningesema ni tengeze basi lingine au nitumie basi ambayo nimetengeza mwanzo, kwanza asingekuwa na muonekano mzuri. Ni kwamba ikinibidi nifanye marekebisho mengi ambayo pia ingenichukua muda sana, au ningesema nitengeneze lingine tofauti pia ingenichukua muda sana sana. Kwa sababu nilikuwa nichukue hili la Simba ila tu nibadilishe tu, nitoe tu baadhi ya vitu nivitoe. Yeah.
Sawa sawa. Nilikuwa najaribu kuangalia zile siti namna ambavyo zilikuwa zimekaa mle ndani. Nikajaribu kuangalia, niliona kama KTV fulani hivi, alafu baadaye kwa juu juu nikaona rangi za blue fulani hivi na wekundu kwa mbali, ile la Wasafi. Nikawa najiuliza ni kwamba amevisha cover ama imekuwa kuwaje, alafu naona kama kuna TV fulani hivi mtu anaenjoy, anasafiri amerelax.
Kwa mfano kama unapenda zile city ile ni yani sio nimechagulio, umeona? Unaweza ikawa tu kama maandishi yakaandikwa katika ile city au la, huenda baikaya kama oda bwana ikatolewa bwana pale kwenye sehemu ya ile Wasafi WCB pale ifumwe nyuzi. So ni cover imevishwa hapa, na hii ni city nzima. Yeah, ni leather city, ni city nzima ile. Yeah.
Na wakati unaitengeneza unakuwa Zote ni siti moja moja unatengeneza mpaka miezi miwili inaisha, ama inakuwa ni rendering ya kitu chote cha pamoja cha ndani especially?
Mfano kama ni city, yani mfano kama bwana leo natengeneza city. Natengeneza city tu. Ila tu hiyo city moja naweza kaitoa saa mara idadi ambayo itategemea na itakavyoitaka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na vipi kwenye ugumu wa kutengeneza hii kazi, wao unapatikana wapi kwa upande wako?
Ugumu unakuja kwenye hasa kwenye PC. Yaani PC ndio inanipa ugumu sana. Yaani kitu ambacho natamani nitengeneze leo nimalize, inanibidi nikae wiki. Yaani ndio kitu ambacho napandaga ugumu sana. Yaani natamani nifanye kazi kwa haraka, nifanye vitu vingi zaidi kwa haraka. Yaani nifanye idea nyingi kwa haraka zaidi, lakini nashindwa kutokana na PC inanibana.
Okay.
Umeona? Kwa sababu sasa hivi ngoja nifanye kupitia uwezo ambao ninao wa ile PC. Ila huku nikiendelea kujipanga nitafute PC kubwa hii sana nifanye vitu vikubwa zaidi.
Inavyoonekana kwenye jamii ya watu ambao wamekuja maybe ku comment pale wengi wengi, hakuna ambaye alikuja akasema jamaa, nataka mimi nitoe mpunga tuanze kufanya kazi?
Ambavyo watu hawajawahi kuviona. Hapana, yani wengi walikuja pale walikuwa wanasifia sifia ile kazi nzuri sana. Ila tu bwana labda wengine walikuwa wanauliza bwana kitu fulani unafanya, labda logo unafanya, sticker unafanya. Ndio watu ambao wanakuja kupitia hivyo.
Na unafanya.
Ya, nafanya ndio.
Inabidi ufanye kwa kubwa mzee. Hebu niambie, sasa hivi umesema una tatizo la PC na kuna wanahasbini na kuangalia pale. Bwana, nimeshaambia huyu ndio mtu mwenyewe ambaye anafanya kila kitu. Leo mtu akasema anahitaji sasa tushirikiane kufanya kazi. Mimi naweka pesa yangu, wewe unakuwa pale ni designer, halafu makubaliano mengine yanaendelea ili uweze kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Akijitokeza mdhamini wa design hiyo unafanyaje?
Nitakubali. Na pia nitakubali, nitafurahi sana, ila tu kikubwa tu makubaliano yangu yani makubaliano yetu yani yakae sawa. Yani sio ni kwamba labda yetu labda hatumii kama kuni nani, kama kuna yani kama kunikatamiza fulani. Yani tu tukubaliane kwamba bwana wote tutafaidika kupitia kazi hii. Yeah.
Nitafanya hivi kwenye sasa hivi kwa kazi, kwa mfano ndo hiyo Wasafi sasa imekamilika vile unavyotathmini wewe, inaweza ikagharimu shilingi ngapi ile gari nzima ya Wasafi kwa vile ambavyo imedesign mpaka inakamilika inakuwa vile?
Yote. Ile basi kama kweli ukitoa oda China, ile basi nafikiria kwenye milioni 350.
350. Basi kama basi peke yake.
Basi kama basi peke yake. Yaani basi ambayo ilikuwa na vile vitu vyote ambavyo nimeweka mimi. Kama milioni 350.
Au unamaanisha kwamba ukiwa umesha design kila kitu ikakamilika?
Unamaanisha ni kazi ya, yani bei ya ile kazi?
Inamaanisha ni Wasafi ili waweze kuipata ile gari, wainunue gari, designiwe vile mpaka kila kitu. Ile gari gharama yake ningesema kama Mondi ndo anainunua, angekuwa amenunua kwa kiasi gani?
Ndio kutoka kiwandani ile gari.
Yani mpaka unaikamilisha, yani wewe ndo unaisimamia kila kitu.
Sasa hapo sijakupata kidogo kwa sababu nashindwa kuelewa kwamba
Okay, swali tuliweke hivi. Gharama ya gari mimi sijui chochote, lakini kwa mfano bei ya ile basi ni shilingi ngapi?
bei ya ile basi kwa jinsi nilivyo design mle ndani ni vitu vitakavyohitajika mle. Naweza kufika kwenye milioni 350.
350. Na hiyo ni imekamilika, ina muonekano ule kila kitu.
Kule Wachina wanakutengezea ile gari kila kitu kwa muonekano ule. Sasa ukiwaambia bwana kuna vitu vingine vingi vya kuongezea. Kuna labda rufu ndani ile yenye kuwakawaka taa. Kwa hiyo kule ukiwaongezea oda kule bei pia wanakuongezea bei ya basi. Kuna wengine inafika mpaka milioni 400. Kwa mabasi yanatofautiana. Ya bei yanatofautiana basi kulingana na vitu ambavyo designer ata design mule. Kwa hiyo ukidesign vitu vya kawaida pia bei itakuwa ni ya kawaida. Ukidesign vitu vya kubwa sana kule pia basi utanunua kwa bei kubwa.
Okay. Bwana, mtazamaji wa HB TV, gari ambayo unaiona ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameinunua ina cost sio chini ya milioni 350, lakini kwa namna ambavyo ananielekeza ni kwamba anaweza kainunua kwa pesa ambayo inaweza kafika mpaka milioni 400. Sekitoto mzee. Ndugu yangu, haya matathmini ya pesa mirefu nayatoa wapi?
Mimi nafahamiana na maagent wengi. Kuna maagent wa Yutong kwa sababu unajua yani ukishakuwa kwenye issue fulani lazima uwatafute watu wa design ile.
Ambao unawatengenezea.
Ehe, kwa mfano kama sio kuwatengezea, kuna wengine kunitafutia wateja. Kwa mfano kama kuna hizi gari labda kwa mfano kama Toyota, si nini, kuna maagent ambao wanaziuza. Kwa kwenye basi pia kuna kitu hicho. Mfano kama kuna Higer, kuna Yutong, kuna kama hivyo Sanlong, kuna Isha Star. Ina maana hivyo kila basi hiyo kuna agent wake. Kwa sasa kuna ile kumfuata mteja direct inakuwa kuna ugumu fulani hivi, ila ukimfuata agent ambaye wateja wanaenda kwake pale inakuwa rahisi kukupa. Kwa hiyo nikiwa karibu na yule agent lazima nijue vile vitu, nijue kwamba basi bwana brother, hivi mteja akija mpaka hapa basi unamwagizia kwa analipa bei gani mpaka basi kufika hapa. Kwa hiyo unakuwa unapata ile maelezo sehemu tofauti tofauti.
Inakuwa rahisi.
Inakuwa kwa lazima nijue kwamba ina cost bei gani, kwa sababu maagent ndio huwa wananiambia wanauza mabasi.
Na umekuwa ni karibu nao sana.
Yaani kwa karibu nao sana.
Hivi tukija kwenye swala la uhalisia sasa wa jinsi ambavyo unapata huo ugumu miezi miwili unakamilisha project mpaka inaisha. Mpaka sasa hivi umetengeneza project ngapi, na tukichukulia kipindi ambacho umeanza kufanya kazi?
Project unamaanisha hizi za brand au ni za mabasi ya kawaida?
Ni jumla tu kuanzia umeanza mpaka sasa hivi unaweza kuwa umetengeneza brandi za magari mangapi?
Yaani kwa sababu nafika kampuni kama kwenye 35, kuna kama mbili hivi zimeongezeka. Yeah, hizo mbili sijaziweka bado. Kama 35. Nafikia.
Bwana, kuna kitu kikubwa kinakuja tena.
Hamna, hizo ni kampuni tu za kawaida, za mabasi haya ya mikoani tu ya kawaida. Za kwenye brand ya hizi brand kubwa bado.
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 Inabidi utengeneze sana, ikiwezekana pia ufike ofisini kwangu, kwa sababu maybe huwezi kujua ndugu yangu.
Kabisa kabisa kabisa.
Unakulaga mpunga?
Waidi.
Unapigaga hela ndefu ndefu wakati unatengeneza hizo, ulishakutengeneza jamaa akakutoa pesa ndefu.
Yeah, inatokeaga. Kuna mwingine anatokea anafanyia kazi anaipenda ile basi yake inasifiwa, ina rangi nzuri, anakulipa pesa ile zawadi. Kuna mwingine anakupa pesa kila siku, umeona. Kwa hiyo inategemea na mapokezi yake. Kuna mwingine tunakubaliana naye basi.
Ni jamaa gani ambao ulisha kumtengenezea ukaona akatengeneza, jamaa ametengeneza kitu kikubwa alafu kakulipa hela ndefu?
Yani nimetengeneza kazi nzuri mwenyewe.
Alafu kakulipa parefu.
Yani siwezi kusema.
Bila kuhitaji kampuni, lakini ni kama kiasi gani ulilipwa?
Kwa hiyo pia siwezi kusema.
Haya bwana, jamaa anaogopa kutekwa huyu. Lakini kwenye wale ambao wanakutazama sasa hivi ambao labda wanaweza kawa na ugumu wa kuwasiliana na wewe iwapo kama hawatumii WhatsApp alafu wanaishi mbali sana, lakini wanatamani kupata connection na wewe, gharama kutengeneza gari moja huwa inakadiriwa kuwa kiasi gani?
Pia itategemea na muonekano. Yaani kikubwa inategemea na muonekano na pia na maongezi. Yaani hata hiyo pia nayo siwezi kusema kwa sababu kuna watu wengine wataogopa, kuna watu wengine wataona bwana, yaani kuna ile kitu. Kuna watu fanya mtu mwingine mpaka hadi mwenyewe aone unaye naye ndio mwa bwana bei fulani. Lakini bwana unasema bwana hii bei kadhaa, bei kadhaa, kuna mwingine ataogopa kuja.
Kuja
Ehe, mbona na bei sana basi.
Kuna kazi ulishatengeneza maybe iko chini ya 200,000
Yeah, zipo.
ya magari? Kuna kazi
Mwanzo mwanzo kipindi naanza.
sasa hivi je?
Sasa hivi inazidia zaidi hapo.
Unagoma mzee?
Nakubali. Pia inategemea na pia naangalia na mtu au naangalia na rangi anayotaka. Mtu mwingine labda anataka rangi za kawaida, rangi tu simple, sio zile za macho watu kuziangalia sana.
Ambazo okay.
Kwa hiyo unamwangalia bwana, ngoja nifanye kwa sababu tu ndio hivyo, na pia sijatumia akili nyingi sana, kwa sababu kuna rangi zingine natumia akili nyingi.
Hivi hizi rangi ni kwamba unatengeneza ama unachukua labda blue unaweka, kijani unaweka, nyekundu unaweka, au unazitengeneza mwenyewe?
Yaani kwenye upande wa hizi rangi design, mara nyingi mteja anapokuja namwambia bwana, he, unataka rangi hiyo, rangi tawala hiyo rangi gani? Kwa hiyo atakaponipa ile rangi tawala, bwana nataka iwe nyekundu, basi mwenyewe ndo nitajua hii nyekundu ni mechi na rangi gani. Au mwingine atakuja labda na basi zake tayari, umeona, ila hataki zile basi, yani hata basi mpya zikiingia isionekane tofauti kabisa. Yeye anataka ionekane ni ile ile, lakini imebadilika ule muonekano. Kwa hiyo utakuta rangi tawala itabaki. Bwana, mimi nataka rangi tawala ibaki ile ile, lakini badilishe tu hii michoro ikae vizuri, iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo ndio ninavyokuwa nafanya. Yaani mara nyingi wengi sana kwa na update zile rangi zao. Kwa hiyo natoka kwenye rangi zao za kawaida zinakuja katika rangi nzuri kabisa.
Na kwa sasa hivi kuna kampuni ambayo unafanya nayo kazi ambao wao wamesha kuchukua kama mtu wao pekee wa kudesign kazi zao?
Yaani mara nyingi ni tuseme karibia nyingi. Karibia nyingi, yani karibia wengi ambao nimewafanyia, yani wakihitaji tu wananitafuta, wakihitaji wananitafuta. Kuna wengine kama hivi nikishamuuzia, tukishamaliza tumemalizana, tunabaki tu mawasiliano tu ya kawaida kama kuna issue zingine. Basi kwa sababu tu ni kitu kile kile, maana kiagiza basi zingine rangi itabaki ile ile, hata itaita rangi nyingine, labda tu itokee hataki kubadilisha. Lakini hata pia mwenyewe pia sipendagi, yani mimi napenda mtu nikimdesignia rangi leo, yani rangi yake hata miaka 10. Yani iwe ndio brand yake bwana. Mtu akiona bwana kama vile Scandinavia, sio Scandinavia ile. Ile ndio rangi yake. Ina maana yeye hataki badilisha badilisha, yeye mwenyewe pia anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo napenda mtu kimdesignia rangi ndio iwe mali yake.
Ile inakuwa ndio kama brand ya nani yake.
Sasa akasema niki hii ya rangi sasa nikifanya hii mteja akiondoka kaondoka. Kwa hiyo niongeze na hii ya muonekano wa ndani ambayo najua itanibadilisha badilishia. Na maana mtu nishamdesign rangi za nje tayari zishapendeza. Kwa hiyo hii ya muonekano wa ndani itakuwa ni ya kubadilika badilika, ina maana itakuwa ni kazi ambayo endelevu. Ina maana bwana Karim, bwana nataka nidesign ndani. Rangi yangu hii unaijua, rangi hii iache. Ya ndani nataka nibadilishie huku. Yaani nibadilishie taa, yaani zile taa uzibadilishe badilishe au siti badilishe badilishe, lakini zile rangi tu rangi zile ndani na basi yangu. Kwa hiyo unaona kwamba hii italeta ile kitu faida ambayo itanifanya kazi itakuwa ni ya kujirudia tofauti na hii ya rangi peke yake. Na ndio maana lazima mpaka nifanye na kudesign muonekano wa ndani.
Karim, unaonekana sana unaongea vitu vya kisomi mzee, mpaka nasema hii inabidi nisikilize tu. Sasa Karim, kwenye experience ya hiki ambacho umekisomea, watu wengi huwa wanaogopa kwa kawaida sana, lakini sasa hivi unaona kinakulipa, na huenda pia kuna watu wengine umeshawaajiri ajiri.
Bado siajiri mtu, ila mwanzoni watu wakajua kitu cha kawaida, na pia yani ile mtu anafanya kitu mtu basi mabasi tu muda wote mabasi mabasi, hajui ule mtu ana lengo gani. Umeona? Kwa sababu mpaka mtu aone kafanya kitu kikubwa, kumbe ule lengo ndio mtu anajua kumbe ule lengo lake lilikuwa hivi. Umeona? Kwa hata chuo wakati nasoma, yani mwalimu mwenyewe nafika pale naambia mwalimu bwana mimi nataka nisomee 3D. 3D utasome kwa ajili ya katuni katuni na kudesign nyumba, akamwambia mimi nataka nisome kwa ajili ya magari.
Yeah.
Sasa magari bwana mimi bwana sasa magari Sema sasa mimi nitakufundisha lakini nitakufundisha tu jinsi ya kama formula zingine, nitakufundisha jinsi ya kutumia material yale kutengeza kama labda hiyo gari, bati ya gari kuitengeneza, kuinyosha ikae vipi, taa utaitengeneza vipi, material ya kioo. Yani nitakufundisha tu vile vitu, lakini mimi sina uwezo wa kukufundisha kutengeza gari. Kwa hiyo mimi nitakufundisha mwenyewe utaweza, basi gari utengeze kwa design gani au utaweza kutengeza chochote kwa jinsi nitakavyofundisha.
Sawa sawa.
Basi ndo nikasoma pale mpaka nikamaliza.
Bwana. Na kozi ya kujifunza imekuchukua muda gani?
Ile kunichukua muda mrefu sana kwa sababu ni ile mwalimu kwanza ilikuwa inabidi nisome tu miezi 3. Umeona? Ila tu ni ile mwalimu mara kasafiri, mwalimu mmoja kwa mmoja, mara na mwanafunzi mwenyewe nilikuwa mmoja. Mara kasafiri, mara kasafiri mara wiki, kwa siku nazidi kwenda. Mara kafika mpaka miezi hata 6.
Bwana.
Bado tunaendelea tu.
Bwana. Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi tokea umeanza kusoma na umeanza kufanya kazi, kile ulichokipoteza kishaanza kurudi, lakini gharama zile rudi rudi.
Kama kipi? Imerudi rudi ya.
Okay, sawa. Karim, mimi ningetamani kujua ni kitu gani ambacho ningetamani sana kumwambia yule ambaye amekufanya uwe famous mpaka HB tunakutafuta.
Yani mimi ninachoshukuru ni kwamba yani nawashukuru wengi sana wa support kazi yangu. Hata waloshare ile wasambaza, nawashukuru wote tu. Wote waliosambaza kazi zangu nawashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Na bwana mtazamaji wa HB TV, kama nilivyowaambia, tuko na KD Karim Design ambaye ndo aliye design gari ile ambayo tumeona watu wakasema Diamond Platnumz ameinunua, lakini of course anao uwezo wa kuinunua sababu Karim ananiambia ina cost milioni 350 mpaka milioni 400. Karim anatamani mfahamu jambo moja tu ya kwamba haja design ili watu waandike vile, bali alikuwa na lengo moja tu la yeye kuweza kufanya vile. Karim, waambie wana has_billion lengo la wewe kufanya hayo.
Yeah. Yaani mimi jamani, lengo langu ilikuwa ni kwamba nifanye kile kitu kionekane kwamba ni idea, kwamba bwana ikitokea Wasafi wakahitaji ile gari, tutamhitaji huyu mtu atufanyie kwa basi ambao sisi tutahitaji, sio kwa basi yao ifanye, kwa basi ambao sisi tutahitaji, atufanyie kwa vitu ambavyo sisi tutavitaka. Sababu katika vitu nikaweka vitu mle mimi, kumbe wao sivihitaji au wakataka vingine zaidi. Ndio lengo ambalo mimi nilikuwepo. Au na ilikuwa tu sio kwamba ni Wasafi tu peke yake, ilikuwa ni kampuni nyingi kama itatokea. Sababu naweza sababu nikapostia Wasafi vile ilivyoonekana, pengine kuna brand nyingi wameona, umeona, ila tu labda ndio wanatafuta muda au wanajipanga. Kwa hiyo siwezi kujua, ila target ilikuwa ni kwamba kazi yangu ionekane na uwezo gani au na ubunifu gani, ndio lengo lilikuwa hilo. Huenda labda zitaonekana na watu wengi, pia zitapendezewa na watu wengi, ndio nikafikiria kitu kama hicho.
Bwana mwana has_billion, kazi yetu ilikuwa ni kukusogeza karibu na Karim, and I guess you have this. So tukutane tena kwa ajili ya exclusive nyingine. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.